Lazima tuwe na plani. Mfano kama leo hapa madrasa iko hii ina zaidi ya miaka 10. Kwa hiyo lazima tuwe na mawazo sasa, tutafute maeneo. Tutafute maeneo mengine makubwa ambayo yanaweza tukaipanua hii madrasa. Leo madrasa hii imekuwa ni madrasa ndogo. Sasa tuende hii, tuanzie huku chini huku fana hii mpaka tufikie juu, ngazi ya chuo. Chuo kikuu cha Kiislamu, tutoe watoto, tutoe vijana wanaweza kusoma elimu nyingi na elimu tofauti. Vile vile tuwe na makusudio, tuwe na plani. Tuweke elimu nyingine ya VETA, kwa sababu vijana wengi sasa hivi wanafeli katika darasa la 7, wanafeli katika form 4, na wengi sasa wanarudi nyumbani. Tunapigania wazazi, tunahangaika, tunafanya hivi. Mtoto wetu akishakufeli tu elimu ile ya form 4, basi jambo lake pale linakuwa linafanya nini? Tena inakuwa limeshakatika. Matokeo yake bana, nenda kwa mjomba wako daladala, nenda kwa mjomba wako si gengeni pale Mwembe Yanga, si kwa fai. Sasa watoto wanaenda kuingia katika kazi ambazo hata wasiozitaka. Kwa sababu gani? Hatuna mipango. Leo tumewakosa huku kwenye elimu ya kwenda mbele, lakini tunaweza tukawaandalia. Ziko kozi nyingi ambazo zinatakiwa watoto wasome. Kuna kozi za mambo ya umeme, kuna kozi ya uandishi wa habari. Leo waandishi wa habari wengi tunataka waandishi wa habari wa Kiislamu, tunataka madaktari wa kina mama, tunataka manesi. Leo tunaona ajabu vitu vinafanyika manesi huko, wanawapiga sindano wake zetu, wanawapiga sindano, lakini tukiwaandaa watoto wetu kesho tutapata kustirika. Tutakaposomesha watoto wetu vizuri, tutakuwa na vyuo vyetu wenyewe wa kufundisha mambo ya uganga, kufundisha mambo ya daktari. Wanawake watajitenga, watahudumiwa na wanawake wenzao, wanaume watahudumiwa na wanawake. Sasa haya yote msitarajie kama plani hizo atatokea mtu kuja kutuambia au kutufundisha au kutuambia. Hii inataka sisi wenyewe tuwe na mipango, na tuwe na mipango endelevu. Tuwe na plan A, plan B, plan C. Tuwe na nursery school, tuwaanzishe watoto wetu hawa kuanzia chini, misingi ya kidini tuanzie chini kabisa, kama alivyosema mwenzangu hapo Sheikh Mohamed. Hiyo nayo linawezekana. Tukitoka hapo 25 mpaka 27 tayari at least tuwe hata na shule umeona, ya kuanzia ya msingi. Umeona, tukitaka 27 mpaka 30 tuwe na VETA, chuo ambacho watoto wakikaa, wasichana wenzetu, wa dada zetu kama hawa, watoto wetu kama hawa, washamaliza huko darasa 7 20 hivi, wanakuja nyumbani wamekosa, basi at least wamekosa huku, basi wawe na ujuzi ambao unaweza ukawasaidia. Wao wanajifunza varani, wanatengeneza madira, wanatengeneza majuba, wanatengeneza kofia, zile zote zitawasaidia kuendeleza maisha yao na kuweza kujichunga. Lakini tusipoachia, tukiwaachia wakiendelea kukaa hivi hivi, akili zile ndo zile za awali zinakuja sasa, vichwa viko wazi. Atafikiria mimi nitakaa mpaka hivi, mimi mbona nijitahidi bwana, mbona Zuchu mwenzangu kaa hivi,